Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba ridhaa yako kutoa maelezo machache kuhusu vitengo vya mawasiliano vilivyofanya vizuri katika kutoa habari kwa mwaka 2023 2024. Mheshimiwa Rais, lakini kwa kuwa hii ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele yako na mbele ya ndugu zangu hawa ambao tutafanya kazi pamoja, ninaomba sekunde chache, dakika chache niseme maneno yafuatayo ya utangulizi. Siku 7 zilizopita nilisimama mbele yako kwa niaba ya msajili wa hazina siku ya gawio 2024, na niliagizwa kutangaza tuzo kama nilivyoagizwa leo kufanya hapa. Natumai nitaendelea kutangaza tuzo na sio vinginevyo. Mheshimiwa Rais, leo hii ni Jumanne kama Jumanne iliyopita. Safari ile nilitangaza kwenye mashirika ya umma, leo natangaza kwa wizara, mikoa, halmashauri na mamlaka za maji. Nashukuru kwa nafasi hii kwa sababu leo natangaza nikiwa tofauti, nikiwa mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali, nikimrithi kaka yangu Matinyi. Viatu vikubwa, sijui kama nitaweza kuvivaa lakini nitajitahidi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru na kukuahidi kufanya kazi kwa juhudi zangu zote na nguvu zangu zote kwa uwezo atakaonipa Mwenyezi Mungu. Mimi na wao wenzangu naamini kwa pamoja hatutokuangusha, kwa sababu kukuangusha wewe ni kuangusha serikali yetu na kuiangusha nchi yetu, na sidhani kama mimi nitakuwa mmoja wa kufanya kitu hicho. Kwa hiyo hiyo ni ahadi yangu kwako Mheshimiwa Rais. Basi Mheshimiwa Rais, kwa maelezo hayo mafupi, naomba kwa ridhaa yako nilete maelezo yanayohusu tuzo ambazo zitatolewa leo, zikilenga kuimarisha zaidi namna taasisi za serikali ambazo ziko chini yako zinatoa taarifa kwa njia mbalimbali za vyombo vya habari na mitandao ya jamii katika kuhabarisha na kuelimisha umma. Mheshimiwa Rais, tuzo hizi ni sehemu ya utekelezaji wa maazimio ya kuimarisha mawasiliano ya serikali kwa umma, lengo likiwa ni kuwafanya maafisa wa habari ambao wako hapa kutoa taarifa kwa kina kwa wananchi kuhusu miradi yote ya maendeleo ambayo wewe ndio unaisimamia. Na kufanya hivi viliwekwa vigezo mahususi ambavyo kila kitengo cha mawasiliano walipaswa kuvitekeleza katika kipindi cha mwaka uliopita. Wanafanya hivi na waliagizwa kufanya hivi kwa kushirikiana na vyombo binafsi vya habari ambavyo wengi wao wako hapa. Ingawaje leo utakaowapa tuzo ni wale wanaotoka kwenye vitengo au utakaowatambua ni wale wanaotoka kwenye vitengo vya serikali, kwa sababu kwa bahati mbaya mchakato upande wa vyombo binafsi haukukamilika na hivyo utafanyika kwa mwaka unaokuja. Kwa hiyo leo utakaowatambua hapa ni wale wanaotoka kwenye vyombo vya umma tu. Mheshimiwa Rais, makundi yao yako manne. Kuna kundi la wizara, kuna kundi la mikoa waliofanya vizuri. Upande wa wizara ziko wizara 10, mikoa iko mikoa 10, halmashauri ziko 20, mamlaka za maji ziko 10. Na nitazisoma. Wakati nazisoma nitaomba taasisi yako inapotajwa mtasimama, Mheshimiwa Rais aweze kuwatambua. Na kama alivyosema kaka yangu Mungi, baadaye kutakuwa na zoezi la picha. Picha hizo zitakuwa kwenye makundi mawili na tutaomba tufanye tu haraka. Watakuwa kundi la kwanza wale wa mikoa na wizara watakuwa picha moja, na halmashauri na mamlaka za maji itakuwa picha ya pili. Mheshimiwa Rais, sasa kwa upande wa wizara, aliyetoka kidedea namba 10 kwa vigezo vilivyowekwa, naomba tuwapigie makofi Wizara ya Viwanda na Biashara. Kama mpo naomba tusimame. Namba 9 Wizara ya Fedha, kama wapo wasimame. Sijui tumeangukiaje hapa, lakini namba 8 ni Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia. Ila mimi sikuwepo. Tuone mwakani. Namba 7 ni Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Namba 6 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Namba 5 Wizara ya Maji. Namba 4 Wizara ya Afya. Namba 3 Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira.
Namba 2 Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Namba 1 Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa upande wa mikoa, Mheshimiwa Rais, vitengo vya mawasiliano ambavyo vimefanya vizuri, waliobaki chini ni Njombe namba 10, wakifuatiwa namba 9 Tanga, namba 8 mkoa wa Kilimanjaro, namba 7 Morogoro, namba 6 Pwani, namba 5 Ruvuma, namba 4 Dodoma, namba 3 Arusha, namba 2 Mwanza na Mzee Chalamila namba 1. Hongera sana. Dar es Salaam huwezi kuwashinda kwa sababu RC mwenyewe mtoa habari maarufu, kwa hiyo. Na upande wa halmashauri, Mheshimiwa Rais, iliyoshika namba 20, kwa sababu hizi ni nyingi, kwa hiyo pool yao ilikuwa kubwa, ni halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, wakafuatiwa na halmashauri ya Liwale namba 19, ikafuatiwa halmashauri ya Shinyanga namba 18, namba 17 manispaa ya Kinondoni, namba 16 halmashauri ya manispaa ya Tandahimba, namba 15 halmashauri ya mji Kondoa TC, halmashauri ya wilaya ya Karatu namba 14, 13 halmashauri ya jiji Dodoma, 12 halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani, 11 halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, namba 10 halmashauri ya manispaa Kahama, 9 halmashauri ya jiji Tanga, 8 halmashauri ya wilaya Geita, 7 halmashauri ya wilaya Nyasa, 6 halmashauri ya wilaya Mufindi, 5 halmashauri ya wilaya ya Ubungo, 4 halmashauri ya wilaya ya Ilala, 3 halmashauri ya wilaya ya Siha, 2 halmashauri ya manispaa ya Ilemela, 1 halmashauri ya wilaya ya Temeke. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, kwa mamlaka za maji, namba 10 mamlaka ya maji safi ya maji na usafi wa mazingira Bukoba BUWASA, hawa ni namba 10. Namba 9 mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Singida SUWASA. Namba 8 mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Mbeya, Mbeya UWASA. 7 mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Dodoma DUWASA. 6 mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Tanga UWASA. 5 mamlaka na usafi wa mazingira Bunda BUWASA. 4 mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Shinyanga SHUWASA. 3 mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Morogoro MORUWASA. 2 mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Mwanza MWAUWASA. Na on top of the list, mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, tunaomba utambue hao ndio washindi ambao kwa mwaka huu wameibuka kidedea kwa hayo makundi, na kwa ridhaa yako tutaomba uridhie Mheshimiwa Nnauye atatoa tuzo hizi kwa niaba yako siku ya kufunga kongamano hili baada ya kumaliza hatua zote hizi. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.